Hello, it's another day, it's another time on P News with DJ.
Yeah.
Anko safi.
Yeah, bless bro, bless.
Salama.
Nashukuru sana.
Hongera kwanza kwa bonge la show.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Unipige kwanza siri, nilikuwa natamani sana kukuuliza. Kwa nini mzee wangu kwanza umefanya ladies tu?
Yeah, kwa sababu walikuwa wanahitaji, sio wameenjoy show kama hii ambayo wanakuwa na space, wanaenjoy, wanacheza na watu ambao wananisupport sana. Kuna mazingira mengine hao mashabiki wangu hawawezi kuja kwenye show za aina nyingine, so I had to do this for them. Na huko ndani umeona walivyoenjoy. Yeah.
Hii ndio itakuwa ni mwisho tu Jux hapa au tusubiri kuna mwendelezo katikati?
Inaweza ikaendelea pia. Tunaangalia tu jinsi gani tutawaweka sehemu gani ambapo watakuwa comfortable kama hapa, lakini ni kitu ambacho kinaweza kuendelea pia.
Bwana, kwenye albamu ya Jux ambayo tuitegemee kutoka, bwana, kuna msanii collab za nje au wasanii wetu tu hapa hapa ndani?
Yeah, zipo. This time international collab zipo nyingi sana. Siwezi kuzitaja lakini zipo. Hiyo albamu ina collab nyingi sana inayokuja next.
Pia tutegemee ujio wa Jux hapa kwa collab kama nani, kama Diamond kuingia tena kwenye albamu yake.
Anything can happen kwa sababu siku ya mwisho muziki mzuri ndio unatakiwa. So kitu chochote kinaweza kutokea, watu wakae tayari, wawe ready, anything inaweza kutokea. That's what I can say.
Jux mzee wangu, naona una mabusu mabusu kweli. Jux kipenzi cha madada zetu. Je, Jux pale ukatangaza upo single, namba hujachukua baba?
No, I didn't. I didn't take a number. Wamekuja kuenjoy wasichana. That's it. No, wameenjoy, nimefurahi, wamekuja. Hamna kitu kingine kiukweli.
Unawaahidi nini mashabiki zako ambao unamtegemea Jux ni msanii wao mkubwa ambaye anaweza kuwakilisha na anawabembeleza dada zetu?
Kazi nzuri bro, kazi nzuri. Nothing else. Good work, kupush zaidi, kazi nzuri nachoahidi, hamna kingine.
Nikuache bosi wangu, next time tutaonana.
Hello, it's another day, it's another time on P News with DJ.
Yeah.